Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Wewe, kituo kinachofuata ni dabi, unasema?
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine. Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga.
Kuliko Simba.
Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa wanamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Poa poa. Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi Ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Wewe. Kituo kinachofuata ni dabi unasema.
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine.
Wewe.
Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga.
Kuliko Simba.
Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni, watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, huwa anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Ah, poa poa. Sio muhimu sana ushindi wa magoli mengi, kwa sababu sisi tunachoangalia kwa sasa ni pointi ambazo tunazipata kila kukicha. Kwa hiyo haya magoli ni kama vikiburudisho tu kwetu, lakini kikubwa ni hizo alama tatu ambazo sisi tunazitaka, kwa sababu Yanga tunataka alama tatu. Ukiangalia kwenye ligi hatuna mpinzani wa kufungana naye pointi. Ukiangalia wote wapinzani ambao wapo ni wanaogombania ubingwa ni wadhaifu kwa Yanga. Ukiangalia timu kama Azam imetoka kula goli 4 kwa Yanga. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu na magoli 8 mfululizo. Sasa unaona hatuna mpinzani wa moja kwa moja kwamba anaweza katu challenge tukalingana point kwenye ligi tukaenda kushindana kwa magoli. Ilikuwa zamani sana. Kwa sasa hatuna mpinzani wa aina hiyo. Labda tu wachezaji wetu kwa kujiwekea CV zao fresh na kujiwekea namba nzuri kwenye ligi, hayo magoli tunahitaji kweli kweli. Na bahati yao hawa Pamba tumewafunga goli chache kwa sababu Aziz Ki hajakubali agizo nililowapa, hajakubali ombi langu ambalo mimi niliwaomba. Chama na Aziz Ki hawajakubali, na Dube mwenyewe.
Weke bleach.
Chama, Dube, Baleke, Azizi, hata Clement Mzize waweke bleach kichwani waweze kuscore magoli mengi. Unajua mchezaji akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Wachezaji wenzie Azizi wamemzoea kumuona ana bleach. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuonekana, lakini kwa hivi ataupoteza MVP. Kwa hiyo mimi sitaki Azizi apoteze MVP ili aurudishe.
Kwani bleach ndio inacheza?
Mimi nakwambia Aziz Ki akiweka bleach anakuwa hatari kuliko kwa sasa hivi anavyocheza.
Wewe.
Sasa hivi ni hatari, lakini anakabwa mpaka na watoto kwa sababu hawamuogopi.
Wewe.
Lakini akiweka bleach anakuwa anatisha, anaogopeka. Hizi salamu nazirudisha tena kwa mara nyingine kwa Aziz Ki, Dube, Baleke na Chama. Waweke bleach, tunautaka MVP vile vile, hatutaki kupoteza. Kwa hiyo tumeanza ligi tokea muda, lakini leo tumerudi kama watu walivyotuzoea.
Kwa hiyo wananchi ndio mmeanza ligi leo.
Watu wanataka tufanye hivi. Kwa hiyo kama wanataka tufanye hivi tutafunga, lakini hatuwezi kufanya kama wanavyotaka watu. Tutafanya kwa misingi yetu. Siku tukiamua kupiga nyingi tutapiga. Na nawaambia siku Dube akiweka bleach, siku Azizi akiweka bleach, siku Chama akiweka bleach, kuna watu watakuja kula 10. Kwa sababu hii timu inakuwa inatembea, timu inakuwa nyepesi, inakuwa imekaa mahali pake.
Kituo kinachofuata ni dabi unasema.
Sisi dabi hatuhitaji sana, kwa sababu dabi sisi tunachukulia kama mchezo mwingine.
Wewe.
Umeona, yani hiyo dabi kama Pamba tu. Tena Pamba yuko vizuri kuliko hiyo dabi. Kwa sababu hatuiogopi timu, kila siku timu inajipanga.
Kuliko Simba.
Wakicheza na Tabora ambao wako pungufu, wakicheza na Fountain Gate ambao wamezuilia wachezaji, wanasema wamepata muunganiko. Tatizo linakuja tukicheza nao, tukiwafunua wanaweza kusema timu Timu haina muunganiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakina Kisugu, wakina Mzalamo, wakina Pasi Milioni watuambie mapema timu yao kama imekamilika au haijakamilika. Sio siku tunakuja kuwadondoshea nondo za moto wanaanza kusema timu haina muunganiko. Sasa hivi ule kocha wao sasa hivi anasema mzuri, timu ina muunganiko, Ahoua anamsifia kwa mapenati ya kumpa apige kila siku. Sisi hatuogopi namba za mchezaji wao hata mmoja, na nawaambia kiungo chao kibovu, mabeki ndo hawana kabisa. Fondo siku hiyo ataumwa, hawezi kucheza dabi Fondo. Nipo hapa mimi nawaambia.
Bora tukutane dabi.
Ah, poa poa.